Mjambo wasikilizaji wapenzi, na karibu kufuata kipindi kutoka shirika la Benevolencija, Maoni Yako. Maoni Yako ni makala yenye kuzungumzia mahusiano kati ya watu na utatuaji wa mizozo kwenye maeneo ya maziwa makuu, hasa zaidi mashariki mwa nchi ya Rwanda, Burundi na Kongo ya Kidemokrasia. Wiki hii tutazungumzia kuhusu fununu za kuwepo kwa makundi ya kigeni yenye kushikilia silaha mashariki mwa Kongo ya Kidemokrasia, na matokeo inayohusu mahusiano bora kati ya wakaaji.
Majeshi wa nchi ya Rwanda na Burundi wanaripotiwa kujipenyeza kila wakati kwenye eneo ya mashariki ya Kongo ya Kidemokrasia ambao imekosewa na usalama. Ndivyo imeelezwa siku ya tano tarehe 12 Juni mwaka huu, duru zimoja za mahali zikisabatishwa na wataalamu. Tangu mwezi wa 4 imeripotiwa kujipenyeza kwa mara 8 mfululizo kwa majeshi kutoka Sudani ya Kusini tarafani Aru, kusini mashariki mwa jimboni mwa Ituri, amejulisha hivyo kiongozi mmoja wa shirika la raia la mahali Inosa Maguze. Katika majimbo mawili ya jimbo la Kivu ya Kaskazini na jimbo la Kivu ya Kusini, kuwepo kwa majeshi wa Rwanda na Burundi imeonekana mwezi wa 4 iliyopita. Ni ripoti kutoka mashirika za ukaguzi wa mahali ya usalama jimboni Kivu kupitia ripoti yake ya mwezi iliyotangazwa siku ya tano. Jimboni Kivu ya Kaskazini, jeshi la nchi la Rwanda kwa ushirikiano na jeshi la Kongo wamechangia kupiganisha waasi wa Kihutu wa Rwanda wa FDLR FOCA. Jeshi la Rwanda linashakiwa kabisa kuendesha operesheni nchini Kongo dhidi ya vikundi vya kijeshi na vya kisiasa zenye kupatikana kunako udongo wa nchi ya kidemokrasia ya Kongo kwa makubaliano na Kinshasa. Ila hadi sasa viongozi wa nchi bado hawajakubali kuwepo kwa vikundi hizi. Viongozi wa upinzani kwa upande wao na wale wa mashirika za kiraia wa nchi hizo mbili wanakuwa wakikemea hakika hali hiyo ya kujipenyeza kwa majeshi, na wakati mwingine hali hiyo ikisindikizwa na mauaji ya kuvizia na jumla inakuwa ikiendeshwa dhidi ya raia. Mwishoni mwa mwezi wa 4, hasa rais wa Rwanda Paul Kagame alitupilia hakika mbali madai kwamba jeshi lake haliko ama halipatikane kwenye udongo wa nchi ya kidemokrasia ya Kongo wakati wa kikao cha mazungumzo na vyombo vya habari mjini Kigali.
Wakati ule kumeripotiwa kuwepo kwa watu wenye uraia wa Burundi Pakamombo kwenye mlima mrefu ya Fizi, sekta ya Tanganyika, katika jimbo la Kivu ya Kusini mwezi Machi na April. Yawezekana hawa wameshirikiana na vikundi vya kijeshi vya maeneo. Jeshi la Burundi kwa upande wake imewahi kuonekana jimboni Kivu ya Kusini kupiganisha makundi ya waasi kutoka Burundi kama vile Red Tabara kwa kusaidiana na makundi zingine za Kikongomani, imejulisha hivyo mashirika za ukaguzi wa hali ya usalama jimboni Kivu. Katika kipindi hiki tutajaribu kujua mengi kuhusu fununu ya kuendelea kujipenyeza kunako udongo wa Kongo kwa makundi zenye silaha toka nchini Rwanda na Burundi. Je, uwepo wao haujathibitishwa na viongozi wa Kinshasa? Vinyume gani zinaweza kujitokeza kutokana na kuaminiana au kuishi pamoja kati ya raia wa nchi hizo tatu? Wakaji wa Kongo wanaaminia kabila za nchi zigeni kisha kuzunguruka kwa fununu hizo.
Mpendwa msikilizaji, katika kipindi hiki waalikwa ni wengi, kama vile tutakuwa naye mnenaji wa jimbo ya 33 jeshi Kapiteni Dieudonné Kasereka, na mwalikwa mwengine ni Mambo Kawaya, presidenti wa shirika la raia ya Nyiragongo jimboni Kivu ya Kaskazini, na pia tutakuwa naye Meja Jinki Kaiko Giome, mnenaji wa jimbo la 34 ya kijeshi, pia mwanasosiolojia Leonard Chukuru, hata na waalikwa wengine. Kama mnakuwa na swali au pendekezo, unaweza kutuma kwenye namba hii 0975 48 42 42, au pia unaweza kutuma kwenye anwani yetu ya Facebook maoni yako. Colette Salima toka mjini Bukavu na Amigilene Kavira toka mjini Goma tunakuletea kipindi hiki kama kawaida.
Tuanze na jimbo la Kivu ya Kaskazini.
Kama tulivyojulishwa, jeshi la Rwanda kwa ushirikiano na jeshi la Kongo wamechangia kupiganisha waasi wa kiutu wa Rwanda wa FDLR FOCA. Jeshi la Rwanda linashakiwa kuendesha operesheni nchini Kongo dhidi ya vikundi vya kijeshi na vya kisiasa zenye kupatikana kunako udongo Kongo kwa makubaliano na Kinshasa. Viongozi wa upinzani ama wale wa mashirika za kiraia wanakuwa wakikemea hali hiyo ya kujipenyeza kwa majeshi na wakati mwingine ikisindikizwa na mauaji ya kuvizia, kama vile amehakikisha kiongozi wa shirika la raia Paniragongo jimboni Kivu ya Kaskazini, Mambo Kawaya, ambaye alizungumza naye Jina Mulimba.
Sisi wenyewe, ninyi wenyewe ama raia wote wa Kongomani wanafahamu vizuri ya kwamba jeshi la Rwanda inakuwa ikifanya kazi za kwake mara nyingi sana ndani ya ardhi ya Kongo. Sababu ya nini? Unajua, siku si nyingi tuliweza kupaza sauti kudenosea kwamba kunakuwa wanajeshi wa nchi ya Rwanda ndani ya nchi yetu, na Kongo iliweza kukanisha, na hapo waliweza kufiaturia kijana umoja masasi, alikuwa ni mkaaji ambaye amezaliwa hapo Rutshuru Rugari na alikuwa akiishi Kibumba, na alipigwa risasi na hata kupelekwa kwenye hospitali kubwa ya CBK Ndosho, lakini malgre ile preuve porte parole wa jeshi la taifa aliweza kukanisha, na hata viongozi vimoja vimoja wa kisiasa waliweza kukanisha taarifa hizo.
Wao unawaza ni kwa nini ndio serikali inakataa kuhakikisha hiyo uwepo?
Sisi tunafikiria kwamba kidiplomasia wanakuwa wakifikiria pengine wakikanisha itawasaidia ama itasaidia nchi ya Kongo, lakini naweza sema kwamba ku annee 2017 tuliweza kama kuomba retrait ya RDC ndani ya CIRGL, kwa sababu nchi ya Kongo inakuwa ikitoa pesa nyingi sana kwa kuweza kutumikisha hiyo CIRGL, lakini hizo mainchi wanamemba wa CIRGL ndio wanakuwa wakitatiza Kongo. Sisi tunawaza kwamba kidiplomasia nchi yetu ya Kongo ingali chini, ndio maana Kongo inakuwa ikikanisha hizo taarifa, lakini ukaenda kuwasikiliza pembeni, gisi mnasema kwa kimombo hors micro, watakuhakikishia kwamba wapo.
Sasa mara na mara tulisikia pia wakaaji wanashtumu usalama mdogo kufatana na hiyo uwepo wa askari jeshi za nchi kigeni. Wewe unawaza nini?
Ni uhakika. Unajua, tarehe 16 Juni waliweza kupeleka kwanza mkazi mmoja wa hapa Kibati village Bukanda, walimpeleka Rwanda na wanajeshi ndio walimpeleka, na taarifa ambazo tuko nazo mpaka sasa hivi ni kwamba wamekwisha kumuua. Hiyo si ni ukosefu wa usalama? Na wakati tunaona wanajeshi wa nchi nyingine jioni wanafika ndani ya maeneo kama vile Kanyanja, wanaanza hata kutumikisha wajene wa moja wa moja wa territoire ya Nyiragongo kama vile service yabo ya renseignement, na wale wajene wanakuwa hasa wakianza kufanya mareglement de compte contre wenzao wa vijana, ndio unaanza kutana deja.
Sasa unawaza ni nini inaweza kuwa matokeo ya hali hiyo yote ku uaminifu ama uwasiliano kati ya jamii za hizo nchi zote ama za nchi ya eneo ya maziwa makuu?
Bo, katikati ya raia ya nchi mbili ama ndani ya maziwa makuu hakuna tatizo kati ya sisi raia, lakini tatizo kubwa inakuwa tu ni kwa viongozi wa hizo nchi za maziwa makuu, sababu hizo zingine nchi ukafika Burundi, Burundi inalinda vizuri mipaka yake, ukafika Rwanda, Uganda, Tanzania, hizo nchi zote ambazo zinatuzunguka kila mtu analinda nyumba yake vizuri, lakini ukifika kwa DRC ndipo kunakuwa hiyo kitu ambao wanaita maporosité de frontiere. Utakuta jeshi la Kongo ama nchi ya Kongo inakuwa ikitafuta wale wauni ambao wanatatiza nchi ya Rwanda, lakini ukafika Rwanda utakutana wale wauni ambao wametatiza nchi ya Kongo, ambao wameua watu ndani ya nchi ya Kongo, wote wanakuwa wanakaa vizuri, wanaishi na wanastarehe huko bila shida yoyote.
Muda huu jeshi la Kongo la Kidemokrasia linakataa kuwepo kwa vikundi vya kijeshi ambavyo vinaendelea kuripotiwa jimboni Kivu ya Kaskazini, na inaalika wakaaji kutokusikiliza fununu zinazoripotiwa kuhusu kuwepo kwa vikundi hivyo. Meja Jinke Kaiko Giome, mnenaji wa sekta ya Operation Sokola ya pili jimboni Kivu ya Kaskazini, anazungumza naye Giselle Kaimbani.
Kwangu mimi c'est pour moi une fois de plus occasion ya kusema tulete mwangaza kuhusu hiyo swali ambayo imerudia kila siku. Unapasha jua kwamba kazi ya kusaga vikundi ambavyo vinaomiliki silaha ilipewa kwa FARDC, jeshi la taifa ya Kongo, sio kwa jeshi lingine lile. Hiyo habari ya kusema kwamba kuna jeshi fulani ilitoka sijue sehemu fulani kwa ajili ya kuja kusaidia jeshi la Kongo, mimi najiuliza kwanza, unajua sisi tuko jeshi ya ngapi mu Afrika? Jeshi ya 8. Sasa wale ambao tutawaita, eske unajua position yao? Ile ni kwa ajili ya kuambia kwamba sisi Hakuna kazi ambayo inatushinda ili tuite jeshi fulani kuye kutusaidia. Ni kwa ajili ya kuambia kama hakuna jeshi fulani ambalo liko kwenye ardhi ya Kongo isipokuwa FARDC na wale ambao weko na jaribu kutusapoti jeshi la kimataifa ambao tunaita jeshi la MONUSCO.
Unaweza kitu gani kinaweza kufanyika ili kurenforcer cohabitation pacifique kati ya wakaaji, wakati wamoja wanashtumu kusema kuna communauté zimoja mwa ambao zinaweza kupana soutien kwa rebellion zimoya, kwani wanasema hiyo rebellion inakuwa ikipigana kuhusu communauté fulani kati ya province?
Asante sana. Kitu cha kwanza kwanza ndaanza pigia population yetu aksanti na kuwashukuru, kwani wanaanza funguka macho sasa, wanaanza elewa kwamba wale ambao walichukua silaha na kusema kwamba sisi ni kuchunga communauté fulani, sisi tutawachunga juu ya kilima fulani, population inaanza katala, population inaanza jiunga na jeshi lao. Nikizani unaona hii masiku unaona magrupu arme walikuwa wamejirande. Ni kwa nini? Kufuatana na sensibilisation, kufuatana na pression armée, population iliwakataa. C'est inconcevable en plein 21e siècle usikie wewe mkongomani unasema niko nimelindwa na kikundi ambacho kinamiliki silaha na kutupa jeshi lako. Cha pili ni kusema kuna wale ambao bado hawayawahi kuelewa, ni kusema kwamba iko kama gisi nilisema, haiwezi kaeleweka, watu wote wakaielewa. Nikizani tutaendelea mbele.
Kunakuwa siku fulani ng'ambo ya territoire ya Nyiragongo kulikuwa signalé des incursions intempestives. Société civile ilikuwa nasema kunakuwa watu wa moja, particulièrement armée rwandaise, ambao ilikuwa inavuka huku. Hiyo ikatuma wakaaji wa moja wa huku kujiprendre kwa Tutsi na Wahutu Congolais wenye wanaishi huku kusema wanaweza kuwa collaboration na hao watu wa ng'ambo ya ingine ya pili. Unaweza kuambia hao watu nini kama msemaji wa jeshi huku kwetu Kongo?
Asante sana. Kitu kwanza tutaomba wandugu wetu wale ambao wako wametia hadharani hiyo mahabari, tuko tunawaomba kujua les consequences ya kutia hiyo mahabari hadharani. Gisi umesema wewe peke, sur le plan psychologique bandugu yetu hawana amani wakati unabambia habari sawa hiyo. Lakini mimi nakuhakikishia leo kama msemaji wa jeshi la taifa, ujue kwamba hiyo sehemu yote ambao wamesema waliona sijui jeshi gani, kuna majeshi yako. Me kwa muda huu naweza nikakwambia kwamba hatuna ripoti fulani kutoka kwa servisi yetu ya renseignement ya kusema kwamba kuna jeshi fulani ambayo iko kwenye ardhi ya Kongo, na sisi ndio jeshi la taifa. Na leo nahakikishia population yetu kama hakuna jeshi fulani ambayo ilivuka na kuingia katika ardhi ya Kongo kwa ajili ya kuja kutatiza watoto.
Kama vile anatoka kuyaeleza Meja Njike, fununu zinazozunguruka kuhusu kuwepo kwa makundi wa askari kutoka nchi zigeni ya DRC inakuwa na vinyume kipsikolojia hata katika maisha ya jamii mbalimbali katika hizo nchi.
Wananiita Monsieur Sunzu Jackson. Niko psychologue kwenye Centre de Formation Professionnelle COFOM. Unajua ya kwamba tangu siku mingi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilikuwa ikipitiwa ndani mambo ya vita, na hiyo ukiangalia watu walikuwa wakiitia kwa nchi za kigeni. Ukaikamata sur le plan psychologique, utaangalia ke confiance ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi za kigeni, donc hawaaminiane. Unakutana ke kuko ile manque de confiance entre la population.
Sijue kipsikolojia inatokana na nini hiyo kutoonekana uaminifu kati ya Wakongomani na majirani wake, yaani wananchi wa nchi za jirani kama Rwanda, Burundi na Uganda.
Ukiona kipsikolojia kinatoka ndani ya tunaweza ita interiorisation, c'est-à-dire watu walishakuwa na mafikiri, donc akiona tu kitu ambacho alirevivre musiku ambazo zinapita kinamkumbusha kitu ambacho aliyopitia zamani, vitu ambavyo anaangalia mbele yake.
Tunaweza sema Wakongomani zaidi sana wananchi wa Kongo wa mashariki ya kidemokrasia hii ya Kongo kwa sasa wanaweza aminia wananchi wa jirani kama vile wananchi wa Rwanda, Burundi na Uganda.
Siwazie kabisa. Unaona ndani ya psikoloji Ukakuwa mbele ya mgonjwa, ifo kwanza mgonjwa akuwe na confiance yako ngizi utamsaidia. Ni kwa hivyo ukiangalia hawezi kuwa na ile confiance vis-a-vis na nchi za kigeni, ni kupitia mabitu ambayo vilitendeka zamani. C'est-à-dire bile bitu ambayo vilitendeka zamani bingali ndani ya kichwa ya wale Wakongomani. Wanaangalia tu mambo ambayo waliopitia zamani, inawakumbusha mambo ambayo zile nchi ilizozifanya ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kwa hiyo hawawezi kuwa vraiment na confiance vis-à-vis na zile.
Kwa maoni yako, kabla tufike mwisho ya maongezi, nini ifanyike ili kupunguza hizi shida kati ya wananchi wa nchi hizi za kanda ya maziwa makuu? Nini ifanyike ili kupunguza hii shida ya kukosa uaminifu kati ya wananchi wa kanda hizi za maziwa makuu, ijapokuwa hiyo mambo ya infiltration inaripotiwa huku na kule?
Sur le plan psychologique, parce que naongea pas comme psychologue, il faut qu'il y ait d'abord ce que nous appelons la prise en charge. Par une sensibilisation, unapasha fika kutatua shida ya mutu, unamuonyesha vibaya na unamuonesha vitu mingi mingi ambayo vitamsaidia ili afike mwatu ya kujua ya kwamba kuna watu ambao wanatokea nchi ya kigeni ambao wanafanya hiyo hiyo kazi ambao tunasema ile kazi wananyanyasa raia, wanafanya na vingine vingine. Kunakuwa na kumuonesha ya kwamba kuko watu wenye wiko ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wanakometre ile ma problème, na wale wale vijana ifo kuwaonesha ya kwamba wanatesa wale wale wa dada zao wa ndugu zao ndani ya hii. Le pardon aussi existe, il faut pardonner, na kwamba tunapasha tu tukiwasamehe.
Mpendwa msikilizaji, tutoke jimboni Kivu ya Kaskazini tujielekeze jimboni Kivu ya Kusini. Jeshi la Burundi kwa upande wake imewahi kuonekana jimboni Kivu ya Kusini kwa kupiganisha makundi ya waasi kutoka Burundi kama vile Red Tabara kwa kusaidiana na makundi zingine za Kikongomani kama vile imeandikwa katika ripoti ya KST. Katika ripoti hii utaelewa ya kwamba mashirika za ukaguzi wa mahali ya usalama jimboni Kivu ya Kusini wanahakikisha hilo kupitia hata utafiti uliofanyika na wataalamu, na kwamba wanatumia mbinu nyingi za kuaminika. Ijapokuwa jeshi la taifa linaendelea kukanusha habari hii ya kuwepo kwa askari wageni, ila inasema kuwa ni majambazi kutoka nchi zingine ndio wanasababisha usalama mdogo katika jamii, na hii kupitia msaada ya wakaaji wa moja. Na Kapiteni Dieudonné Kasereka, mnenaji wa 33e Region Militaire, aliojiana naye Isabelle Reba, mwandishi wetu pa Bukavu.
Watu wakisema iti kunakuwa rumors ambayo wanasema iti jeshi la Burundi limepatikana Kongo, hiyo ni uongo mtupu. Hiyo ni uongo mtupu. Peke yenu mumesema kwamba ni rumors, ndiyo, na ni rumors. Hiyo ni rumors kweli, hiyo wanaita rumeur katika lugha ya Kifaransa. Hakuna hata mwanajeshi mmoja wa Burundi ambaye anapatikana kwenye udongo wa Kongo, ila kunakuwa mabandia, hawa wanawaita mabandia fulani fulani, watu wenye kushikilia silaha kinyume na sheria ambao wanakuwa wakitoka katika nchi fulani fulani za kigeni, na ni hao wanapatikana kwenye udongo ya nchi. Na watu hao wanapojipenyeza nchini Kongo hawakuja wenyewe, wameletwa na watoto yetu wa Kongomani, wamesaidiwa na watoto wetu wa Kongomani, na ni wao wanawaficha, ni wao wanawapa chakula, wanatembea pamoja nafasi nyingi nyingi kupitia makusudi ya hao wa vijana wetu wa Kongomani, na hawana nia ingine, ni nia ya kupora mali ya taifa.
Namna gani hiyo inaweza ikawezekana katika nchi ambako kunakuwa jeshi la taifa ambalo linakuwa likifanya kazi?
Sisi jeshi hatujajulishwa kwamba kunakuwa wanajeshi kutoka nchi ya kigeni kwetu. Sisi hatujajulishwa hiyo, hatufahamu hiyo. Ni kwa hiyo tunakuwa tukiomba mara kwa mara, tunaomba raia, kama raia amepata habari atusaidie kutujulisha pa wakati, kusudi tuhakikishe kwamba tunapiga huyu adui ambaye anaweza kuwa anapatikana kwenye udongo wa Kongo. Usalama utahusu watu wote, Kongomani yeyote, sio tu kwa mwanajeshi. Na kama hilo viko vikundi vinakuwa vikishikilia silaha kinyume na sheria, vinakuwa vikitawanyika hapa na pale, kwa nini usitujulishe pa wakati? Utujulishe wanajificha fasi fulani, walipita njia fulani na wanaingia msituni.
Tutachukua mpango, kwani tuna vifaa, tuna watu na tunafanya kazi pamoja.
Je, wakuu viongozi nchini Kongo ya Kidemokrasia walikuwa na habari hizo? Kama ndio, sababu gani wamekubali, na kama hapana, na kitu gani ambacho jeshi la taifa linalenga kufanya kwa ajili ya kuweza kuepuka hali kama na hiyo isijitokeze mara tena siku zijazo?
Makati usalama wa nchi unazoroteshwa na watoto wa nchi, makati usalama wa nchi unakuwa ukikuwa brade, unauzishwa na watoto wa Kongomani. Kwa hiyo kazi inakuwa ngumu sana kwa jeshi, hiyo inafanya kazi kuwa ngumu, na ni hiyo tunaomba msaada, vraiment msaada ya wakaaji wote. Sisi hatukujulishwa kama kunakuwa hao vijana kwa hao askari ambao wanapatikana katika nchi, lakini kama wanakuwa watujulishe. Jeshi linaendelea kufanya kazi yake vilivyo, angalau kunakuwa magumu nyingi, na tunaendelea kufanya kameme kazi na tutaendelea kufuatana na katiba ya nchi na hiyo na chini ya bendera ya taifa. Usalama wa watu na mali yao tutaendelea kuuchunga, kuhakikisha tunapiga huyo adui ambaye anakuwa akijipenyeza kati yetu, kama tunakuwa na msaada ya wakaaji wenyewe. Vikundi vyote kama tunakuwa na msaada wa wakaaji wenyewe, hivyo vikundi vyote vyenye kushikilia silaha kinyume na sheria ambavyo vinakuwa vikitembea hapa na pale katika nchi watapigwa, na itakuwa vizuri sana, usalama utarudi katika nchi yetu.
Kama vile mnatoka kuifata, viongozi wa jimbo la Kivu ya Kusini hawakubali kuwepo kwa askari kutoka nchi zingine, na jimboni wanadhani kwamba fununu hizo zinaletwa na watu wenye nia mbaya ambao wanapendelea kuleta fujo jimboni. Muda huu wakaaji wa moja wanaendelea kuhakikisha kuwepo kwa jeshi kutoka nchi zingine, ila na kusii basi fuateni ushuhuda wa kijana huu.
Ndiyo, ndani ya hii mji wetu wa Kamanyola na bonde la muto mwa Ruzizi kwa ujumla, tunaweza kusema kama ile msalama mdogo ipo, kwa sababu kuna kuwa katika watu wanakuya katika usiku, wanakuya kutatiza watu, na ile msalama mdogo tunaweza kusema kama kwa sababu sisi tunapakana na mipaka ya tuko ujirani na Rwanda na Burundi, tunaweza kusema kama ni Warundi na Wanyarwanda ndio wanakuyaka kututatiza hapa, na wengine wanatoka ndani ya bonde la mto Ruzizi ndani ya teritware ya Uvira wanakuya kututatiza hapa, na ile inafanya msalama mdogo inakuwa hapa ndani ya mji wa ile inaweza kuleta uhusiano mubaya kati yetu. Kumaliza, tunaweza kuambia wakuu viongozi wa hapa mji wa Kamanyola watusaidie sana, watulinde sisi wakaaji na mali yetu, ndio yenye tunaweza kuomba wakuu viongozi wa Kamanyola.
Kama mnatoka kuifata, inaonekana kuwa hali hiyo inasababisha mashaka na inaweza kupelekea watu kutoaminiana na kutoaminia pia jeshi la taifa, hata kupeleka wakaaji kutoaminia kabila zingine. Shukuru Shemitalo Leonard ni sociologue anaishi pa Uvira kwenye mpaka na nchi ya Burundi. Huyu anadhani kwamba kuingia nchini Kongo kwa vikundi mbalimbali kutoka nchi zigeni inaweza kuharibu uaminifu kati ya wakaaji wa nchi za maziwa makuu na kualika wakuu viongozi kupiganisha chanzo ya hali hii.
Ningetaka kusema kwamba nchi ya Kongo ni nchi ambayo inakuwa na mipaka zaidi ya nchi 8 wala nchi 9, na ile uzuri wake kuwa na mipaka na nchi nyingi na kuwa ile na ile tunaita scandale geologique, kuwa na mali yake ya udongo imefanya nchi ya Kongo kuishi maisha ya mateso zaidi ya miaka 20, simesema ndugu dada mtangazaji. Kwa hiyo confiance wala uaminifu ya raia ya Kongo pia kwa majirani imekuwa imepungua sana. Sababu gani? Tunaona nchi presque zote hapo zinatuzunguka zinakuwa na magroupe armes ndani ya nchi yetu ya Kongo, na kwa hiyo imefanya raia wa Kongo kutokuwa na uaminifu zaidi ya nchi wala ya wakaaji wa nchi jirani, zaidi sur l'aspect sécuritaire wala aspect politique. Confiance ya wakongomani surtout est ya Congo par rapport na Rwanda, Burundi, Uganda, Sud Sudan, Angola ni nchi ambazo kweli tunagundua kama kuna kuwa wajeshi wala na magroupe za armée zile manchi ndani ya Congo. Ce qui fait que mkongomani kuona Murundi huku kwetu, kuona Mnyarwanda huku kwetu, kuona Muganda huku kwetu, ile confiance iko inapunguka. Sababu gani? Ile magroupe za armée ina créer insécurité permanente Kuanzia kama 1997, 1996 hadi leo.
Bwana Shukuru Shemitalo, unafikiri ya kwamba raia wanakuwa wanajua kutofautisha huyu ambaye ni mtu ambao ama ni kundi ambayo linamiliki silaha ama ni umoja wa wale ambao wanamiliki silaha na huyu ikiwa tu ni jirani ambaye ametoka Munyarwanda, Murundi ama Muganda ambaye amekuwa, raia inafikiria kabisa kuweza kutofautisha hao watu wawili?
Ndio raia inatofautisha kwa njia gani? Kwa njia ya aspect économique, ili tunaita ba petit commerçant, parce que nchi yetu kweli tulisema iko na mipaka mingi na nchi nyingi jirani, kuna kwa ile aspect ya petit commerçant transfrontalier. Kuna kwa wanachuruza Bujumbura, wengine wanachuruza Uvira, wengine wanachuruza Kamembe, wengine wanachuruza Bukavu, wengine wanachuruza Uganda, wengine wanachuruza. Donc watu wanajuana kwa ule macommerce budogo budogo, na wale watu wenye kufanya uchuruzi ndogo ndogo ni hao tunaweza kutofautisha na wao ambao tunaita watu ambao wenye kumiliki silaha. Kama vile tulikuwa na ICPGL, CIRGL, SADC ilinasaidia kutambua wale watu wadogo wadogo, lakini tatizo moja ni ile incursion ya magroupe armé étranger ambayo inakuya kudétériorer ma relation entre les pays voisins, na wananchi wanaweza kutambua, sababu wale wa magroupes armés wanaingia ni makundi, wanakuja kama makundi, wanapita mamilieu yenye iko inhabité, wanaingia wanapita na raia kupitana na kufatana na ma local defense, kutokana na banotable, unakutanisha wanajua kama leo tumeingiliwa, leo tumeingiliwa na hao watu kutoka Rwanda, wao kutoka Burundi. Pia kuna wale waliingia tangu zamani depuis 1994, 1997, 2000, 2001 wameingia, wale wa FDLR, wa ADF NALU, wa FNL. Raia inawagundua na inawajua sababu gani wanayumbisha usalama ya maisha ya kila siku ya raia ya Est ya République Démocratique du Congo.
Na ikiwa labda inajua kutofautisha, kwa nini ikiwa kunakuwa mgeni ambao anaonekana sehemu fulani fulani inakuwa na woga? Kwa mfano kunakuwa Murundi ambaye anapatikana nafasi fulani katika maeneo ya Uvira, ama pengine kunakuwa Mnyarwanda, raia akimuona anakuwa na kale kakitu kaboga, haba njoo haba njoo.
Nchi yetu système ya sécurité iko fragile, iko chini, iko dhaifu. Ce qui fait que hata wenye kuwa msystème ya sécurité wanawajua, lakini kuwaondosha ni matatizo. Hatujui kama uko complicité, hatujui kama ni silence, hatujui ni nini. Sa raia akisema dénoncer, atapelekea kwa nani? Na atapeleka kwa nani mwenye ajui kama wako? Ukienda ma village ya ma province ya Nord Kivu, ya Sud Kivu, wanajulikana, wako identifié, lakini système ya sécurité yetu ndio iko dhaifu. Ce qui fait que watu wanaingia mchana, wanaingia usiku, na wanajeshi wanaweza ona, wala maservice ya sécurité wanajua, maservice ya renseignement inaona na inapata habari, lakini kuhakikisha kuwashika na kuwarudisha ndio inakuwa ni mchuru. Kunakuwa milima ambayo inajulikana kama fasi fulani kunakuwa kampi ya wale wahalisi, fasi fulani kunakuwa watu fulani, na tatizo ni kama wale watu hawana vision. Ndio tunashindwa kuwaita kama ni magroupe za rébellion, haziko magroupe de rébellion, tunawaita ni mamilice, tunawaita ni magroupe ya association de malfaiteurs, tunawaita ni watu wenye kuwa wenye shikilia silaha mwali ya kuharibu. Ndio maana raia fulani fulani inawagundua na kuwajua na nafasi wanavyoishi. Donc kuko raia na wajua na wengine hawajui.
Shukuru Shemitala, unafikiri nini ambayo inaweza kafanyika hili ile hali ya kupoteza ile confiance entre raia wa Burundi na wa Congo, entre raia wa Uganda na wa Rwanda, nini inaweza kafanyika hili ile confiance ionekane ijapokuwa uwepo wa vikundi vyenye kumiliki silaha vya kigeni?
Ili turudishe ile confiance, jambo la kwanza, État zote hizi nchi zote jirani zinapaswa kukaa pamoja pitia hii ma structure ya sous region, wafanye ile ma concertation entre ma différentes organisations et vraiment pour la promotion de la paix. Donc ma organisation locaux na ile ma organisation régionale wanajiunga pamoja na maserikali kutafutisha namna gani wataweka kurudisha usalama. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kucréer ma projet, ni kuangalia namna gani serikali zitadumisha usalama katika kila mtu katika nchi yake, kudumisha usalama na kuangalia namna gani watamettre fin kwa hii magroupes armés. Tunaziita magroupes armés, mais tunaziita ni magroupe ya malfaiteurs, association de malfaiteurs, ni mamilice. Aussi circulation ya ma armes légères Ile nayo inachangia kwa kuyumbisha usalama. Ni nchi mtu anatoka katika nchi anaenda mwingine nchi akiwa na ile arm, inaenda yumbisha usalama katika hii nyingine nchi. Jambo la tatu ni kusema kama wanapaswa kujiattaquer kuma problème et non kujiattaquer kuma individu. Sababu gani nasema hivi? Raia na raia sisi tu hatuna problème. Mtu wa chini wa Kongo, mtu wa chini wa Rwanda, hakuna problème. Niona kutasha kungali ma mariage ya Murundi na Mkongomani, mariage ya Mkongomani na mtu wa Uganda. Ni sababu ile confiance ingali. Lakini aspect politique, serikali zetu zinapaswa kuikala ziattaquer ma problème, ziattaquer ma cause, zitatusaidia sana pour que maeffets yayo iwe mzuri. Na jambo la mwisho ni kusema kama hizi ma structure za ku niveau local, watu wasaidie kufundisha raia jinsi ya kudénoncer huyu mtu iko hivi, hiki kikundi kiko hivi, serikali inawashughulikia na warudisha kwao, itasaidia kuremettre ile confiance na watu wataishi kwa amani na usalama.
Wapendwa wasikilizaji, ni kupitia pendekezo kutoka mwanasosiolojia ndiyo tunaenda kumaliza kipindi chetu cha leo. Tulikuwa tukizungumzia fununu za kuwepo kwa makundi za kigeni zenye kushikilia silaha mashariki mwa Kongo ya Kidemokrasia na matokeo inayohusu mawasiliano bora kati ya wakaaji. Fateni pia makala yako ama pia kipindi hiki kunako anwani yetu ya Facebook Maoni Yako. Asante na tukutane tena wiki ijayo.